Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watazamwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana hao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha funga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzania kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki, wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani na unawe uso, ili usionekane na watu kuwa umefunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Msijiwekee hazina yenu duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Humwezi kutumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au munywe nini, wala miili yenu, muvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, Si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Ni mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Neno hili linatoka katika kitabu cha Mathayo, ni Mathayo sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 34. Neno hili linatuambia wanadamu wa leo tusisumbukie ya hapa duniani, bali inabidi tusumbukie kupata ufalme wa mbinguni. Kila anayeamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, basi wajibu wake ni kuweza kutumika kwa usahihi kulingana na uwapo wake wa hapa duniani, ili siku moja aweze kufika mbinguni. Kwa maana hapa duniani tupo kwa muda tu, kama yalivyo majani ya kondeni, na baadaye kila mtu ana tarajio la kuweza kufika mbinguni. Huwezi kufika mbinguni kama matendo yako ni maovu, kama matendo yako ama tabia yako si sahihi, kama tabia yako ni mbaya. Ili uweze kufika kule, tiketi yako ya kwanza kabisa lazima matendo yako yaweze kuwa ni mazuri. Usisumbukie mavazi wala chakula, sumbukia kesho yako ili uweze kufika mbinguni. Maana yake inabidi uachane na zile tabia zote mbovu, uweze kutenda tabia zilizo sahihi kabisa, tabia ambazo ni nzuri, ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu. Jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Ni kweli, ukiangalia mfano mzuri, kama ndani kwako usipoweza kuwasha taa, je, ndani kwako kutakuwa na mwanga? Yaani ndani ya nyumba yako kutakuwa na mwanga au kutakuwa na giza? Ili uweze kupata mwanga ndani ya nyumba yako, lazima uweze kuwasha taa. Baada ya kuwasha taa utapata mwanga. Kwa hiyo kama jicho lako itakuwa ni bovu, basi uweze ukauona mwili wako, kwa sababu jicho lako hauna ni bovu. Lakini kama jicho lako itakuwa ni zima, basi mwili wako unaweza ukauangalia kwa jicho lako. Kwa hiyo matendo yako yatakiwa kufuatana na wewe. Uwe na matendo yaliyo sahihi, uwe na matendo yaliyo mazuri, ili uweze kuurithi ufalme wa Mungu. Ile nuru iliyomo ndani yako haitakiwi kuwa giza, inatakiwa kuzidi kuwa ni nuru na kuzidi kuangaza zaidi. Taa ya mwili wako ni jicho lako. Jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa safi. Kwa sababu kwenye hali ya kawaida utakapojigundua kwamba sasa mwili wako umechafuka au labda mavazi yako yamechafuka, lazima uweze kufua. Kama mwili wako umeona kwamba mwili wako umechafuka au mwili wako kwa sasa hauko sawa, unahitaji kuoga, lazima utaoga. Hiyo ni kutokana kwamba taa inayokumulikia ni jicho lile la kwako ambalo linalokufanya uweze kuona. Lakini kama ungelikuwa hauoni, huu kipofu, ungeliwezaje kugundua kwamba umechafuka? Ungeliwezaje kugundua kwamba nguo zako ni chafu? Usingeliweza kujua mpaka uambiwe na mtu. Lakini kwa vile unaona na macho unayo, lazima uweze kugundua kiurahisi. Kwa hiyo ni njia moja tu ambayo inaweza kukufanya kufika mbinguni, ni kuacha matendo Mabaya, ni kuacha matendo maovu. Huwezi ukasema kwamba unampenda Mungu angali mwanadamu unaishi naye unamchukia. Utampendaje Mungu ambaye haumuoni, wakati binadamu unaishi naye unamuona lakini unamchukia? Sisi sote tunafanana na Mungu, tumeumbwa kwa sura yake. Kwa hiyo ili umpende Mungu lazima umpende jirani yako. Unapompenda jirani yako, basi ni ishara moja kabisa iliyo nzuri kwamba Mwenyezi Mungu unampenda. Mungu humpatia mtu chochote kile anachokihitaji kwa sababu anajua uhitaji wake hata kabla hajamuomba. Kwa hiyo wajibu wako, wajibu wetu ni kumtegemea Mungu na kumwomba Mungu, na kisha aweze kutufikisha sehemu iliyo sahihi tuweze kuurithi ufalme wake. Hakuna haja ya kusumbukia kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Kitabu hiki cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 34. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yenu. Mambo mabaya uliyoyafanya leo, uliyoyafanya jana, ni wakati wa kukiri kwenda mbele za Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha, kufanya toba, ili uweze kurejea katika kundi lililo sahihi kwa Mwenyezi Mungu, ili siku moja uweze kusherehekea ufalme wa mbinguni. Lakini nikukumbushe pia, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel hii, hakikisha una subscribe kisha unagusa alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Ulikuwa nami ni Cassius Mwanga